Wakristo wameambiwa kuwa Kwaresma ni muda wa kujitafakari katika maisha yetu ya Ukristo tangu Kwaresma iliyotangulia na Kwaresma ya sasa, hili likilinganishwa na bwana harusi na bibi harusi wanapokwenda honeymoon mara baada ya harusi yao. Haya yamesemwa na Padre Helbert Mpete wa shirika la Rosmini katika kanisa la Rosmini ndani ya makazi ya Warosmini, parokia ya Lushoto, jimbo Katoliki la Tanga, katika Jumapili ya kwanza ya Kwaresma ya Machi 9, 2025.
Sasa mimi sijaendaga huko, lakini kwa uelewa wangu mdogo, wanaenda honeymoon ku consolidate relationship yao. Vinginevyo wangefanya harusi wanaingia kazini. Kwa hiyo wanachukua muda kidogo, wanatoka kidogo kwenda ku consolidate hiyo relationship yao, hayo mahusiano yao. Ndio kazi kubwa ya honeymoon. Sijaenda, nasikia, sije mkanielewa vibaya. Nasikia wanasema hivyo. Kwenda kuconsolidate, yani kile ambacho wamekifanya labda kule kanisani ama msikitini, whatever. Wanaenda kule sasa wanaanza kupanga mipango yao vizuri, Bwana tumeamua kwa dhati ya mioyo yetu, kwa hiyo tuanze sasa hivyo. Mimi nachukua kipindi cha Kwaresma kama kipindi cha honeymoon. Honeymoon yetu na Mwenyezi Mungu. Unajua sometimes tunapita maisha haya mwaka mzima toka Kwaresma ya mwaka jana mpaka Kwaresma mwaka huu. Sometimes tunadhani kwamba tunastahili, kumbe ni kwa neema za Mungu. Na tunapewa nafasi kama hizi kipindi cha Kwaresma, tunaalikwa kuanza upya, tunaalikwa kuconsolidate our relationship na Mwenyezi Mungu, lakini pia na wenzetu tunaoishi nao.
Padri Mpete aliendelea kuhubiri akisema kuwa
Sasa masomo yetu ya leo, hasa somo la kwanza la Injili, ndio tafakari yetu ya leo. Katika somo la kwanza tunasikia habari za taifa teule, wana wa Israeli. Wanamtolea Mwenyezi Mungu malimbuko yao. Wanamtolea Mungu malimbuko yao. Lakini kabla ya kutoa malimbuko yao, unafahamu malimbuko eh? Wanaamua kutoa malimbuko yao kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kabla ya kutoa malimbuko yao kwa Mwenyezi Mungu, wanatambua kitu kimoja. Wanatambua uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wanatambua makuu ambayo Mungu amewatendea katika maisha yao. Tumesikia kwamba wanasema sisi tulikuwa watumwa. Yaani Musa anawakumbusha taifa teule wana wa Israeli kwamba naye kuhani atapokea kikapu mikononi mwake akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana. Kikapu cha nini? Kikapu cha malimbuko. Kikapu cha kile ambacho wanaamua kwa dhati ya mioyo yao kumtolea Mwenyezi Mungu kama sehemu ya shukrani yao kwa makuu aliyowatendea. Na kwa nini wanafahamu? Wanasema wanatambua kwamba baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni mchache. Akakaa huko ugenini, nao ni mchache, hesabu yao nao ni wachache. Akawa taifa kubwa, yaani walienda Misri wakiwa kataifa kadogo, walikuwa wachache, lakini Mungu akawafanya taifa kubwa lenye nguvu na watu wengi. Sasa hilo likawa threat, likawa tishio kwa Wamisri. Wakasema, wakaanza kutesa Wamisri hawa, wakatumikisha utumwani na kazi nzito. Wakamlilia Bwana na Bwana akatenda. Alifanyaje? Aliwatoa katika mikono ya hawa wanaowatesa, akawapeleka ama akawarudisha kwenye nchi yao ya ahadi. Sasa hayo waliyaonja toka mwanzo, walipoona mkono wa Mungu toka mwanzo wakiwa utumwani na magumu yote waliyopitia, lakini hatimaye wanarudi katika nchi yao ya ahadi, wanatambua umuhimu wa kumwambia Mungu asante kwa yote ambayo umetutendea. Ndio wanatoa kikapu hicho cha malimbuko yao, wanaweka mbele ya altare ya Bwana kama sehemu ya kumshukuru Mungu kwa Makuu aliyowatendea.
Padri Mpete alikumbusha kuwa suala la kushukuru liwe hata kwetu sisi kwa wenzetu. Mathalan, katika jumuiya wapo watu wanaofanya kazi ambazo wengine hawazifanyi na hata wakizifanya hawawezi kuzifanya vizuri. Kwa mfano, mfanya usafi wa choo. Je, tumeshawahi kumshukuru kwa kazi hiyo anayofanya?
Kumbe kitu cha kwanza taifa tunalogundua ni uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu katika maisha yao. Kwa upande kwamba alifanya walienda isivyo, Mungu alibaki kuwa mwaminifu siku zote. Na jambo la pili, walipotambua hiyo kwamba Mungu ni mwaminifu, wakatambua wajibu wao kwa Mungu. Na wajibu wao kwa ndio kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa hayo yote ambayo umetujalia. Wapendwa, kipindi cha Kwaresma pamoja kwamba ni kipindi cha toba, kinaalikwa ama tunaalikwa kiwe kipindi cha kumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa zawadi nyingi ambazo ametujalia katika maisha yetu. Hatustahili, lakini kwa neema za Mungu tupo hivi tulivyo.
Alisisitiza kuwa kuna wajibu wa kila mmoja wetu kuwa na moyo wa kushukuru, maana moyo usio na shukrani unakausha neema zote. Padri Mpete alipigilia msumari wa mahubiri yake akisema kuwa Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, kumbuke vishawishi vipo katika maisha yetu. Katika maisha haya tusitafute sifa na umaarufu. Hata katika maisha ya kiroho wapo ambao sasa wanaweza kuwa chawa. Msiwaabudu wanadamu, ufrimaso, pesa, haya yote ni mambo ya kupita na hayana mwisho mzuri. Yesu angekuwa kama sisi, angechagua alicholetewa na Ibilisi, lakini hakufanya hivyo. Majaribu yapo sasa wale wanaosimama na Mwenyezi Mungu. Ibada hii ya misa pia iliambatana na maombi haya.
Utupe nguvu ya kupambana na vishawishi vinavyotukabili katika maisha yetu ya kila siku. Ee Bwana.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika wake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Wakati haya yakifanyika katika kuta, marufaa, mimbali na altare za kanisa, hali ya hewa za mji wa Lushoto ni joto.
Jua la kadili, huku wakulima katika vitivo vyao wakiendelea na kilimo cha bustani kwa kumwagilia ambacho ni kilimo maarufu sana katika wilaya hii, huku wakulima wanaotegemea mvua milimani wakitayarisha mashamba yao, maana mvua zinatarajiwa kuanza kunyesha mapema kabla ya Pasaka. Kutoka katika kanisa ile ya Rosmin, parokia ya Lushoto, jimbo Katoliki la Tanga, mimi ni Adeladius Makwega.